Lake la mawaziri na viongozi wote kwa kukubali agenda ya wachimbaji wadogo. Na wapongezeni sana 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 sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swala hili ni kubwa sana na serikali imeonyesha wazi ina nia njema katika swala la wachimbaji wadogo. Tumekaa kwenye kamati ya bajeti mpaka karibu saa 6 za usiku. Nampongeza mwanasheria mkuu, nampongeza waziri wa fedha, nampongeza waziri wa madini. Ni kama tulitaka kukesha, lakini hatimaye tumekubaliana na agenda imekuja hapa, na wapongezeni sana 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 kwa yale tuliyokubaliana. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi, mimi shida yangu ni ndogo sana, hata dakika 3 sifiki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikaa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Ombi langu kwa wakuu wa mikoa na wilaya wasiingilie zoezi hili, kwa sababu Rais ameshasema wafanyabiashara wachimbaji wadogo wapewe haki zao na waruhusiwe. Wasiingilie, kwa sababu atachimba mtu pale Nyamongo au Maji Moto, lakini bei nzuri iko Shinyanga. Huyu mtu ana leseni, ni broker, ni dila, asizuiwe kwenda kuuza Shinyanga kwa sababu Shinyanga ndo kuna mapato. Kwa hiyo kuna hatari wakuu wa mikoa hapa wakataka kila mtu kuonyesha amekusanya kiasi gani katika mkoa wake na wilaya yake, kuanza kuwasumbua wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, mimi agenda yangu kubwa iko pale. Wachimbaji wadogo, nia ya Rais imeonekana, tunampongeza sana, tumekaa naye siku mbili, sheria ni nzuri, kodi zimeondolewa, mchimbaji yote Tanzania hii ana raha. Kwa kweli tunampongeza Rais, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakuu wako wa mikoa wale na wilaya waambie wakae mbali na zoezi hili, kwa sababu tutakuwa tunapiga simu nyingi, wasituwekee kikwazo njiani. Mwisho mimi kwa sababu ni mchimbaji na wanawakilisha wachimbaji wenzangu, mtuache rai ya Rais aliyofanya, tulipe kodi, tusipeleke madini nje, serikali imepata mapato yake. Mheshimiwa Spika, mimi kwangu ni hayo, tunakushukuru sana.